Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi Januari mwaka 2024. Hebu tuangalie soko la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi hii leo. Tuanze na klabu ya Arsenal ambapo kikosi hivi sasa kinarejea nchini England baada ya kukamilisha mazoezi ya wiki moja katika jiji la Dubai kwa maandalizi. Kumbuka wana kibarua kigumu hasa baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo. Watakuwa na early kickoff ugani Emirates siku ya Jumamosi kuialika Crystal Palace. Habari njema ni kwamba mshambuliaji wa Brazil Gabriel Jesus alionekana mazoezini, kwa hiyo huenda akajumuishwa baada ya kukosa mechi ya kombe la FA ambapo walibanduliwa na Liverpool. Thomas Partey pia ameonekana mazoezini, lakini hii mechi itakuwa mapema kwake. Inaaminika kwamba atarejea uwanjani siku ya Jumanne tarehe 30 watakapokuwa ugenini katika uwanja wa City Ground dhidi ya Nottingham Forest. Jurrien Timber baada ya kuwa nje tangu mwanzoni mwa msimu ameonekana akirejea uwanjani kufanya mazoezi. Habari njema sana kwa mashabiki wa Arsenal, hasa kutokana na utepetevu katika safu ya ulinzi kwa kukosa wachezaji muhimu, lakini inaaminika kwamba Timber hataingia uwanjani rasmi hadi katikati au hata mwisho wa mwezi Machi mwaka huu. Pigo vile vile ni kwamba Alexander Zinchenko hatajumuishwa, manake bado anauguza jeraha, ingawa ameshaanza mazoezi mepesi, atajumuishwa katika mechi zinazokuja. Ndiyo maana Arsenal wamekuwa sokoni wakitafuta mlinzi ili kuziba mianya iliyopo. Wamekuwa wakimwinda kwa muda mrefu fullback wa Uholanzi Jeremy Frimpong aliye na umri wa miaka 23 anayechezea viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani Bayer Leverkusen. Arsenal pamoja na Liverpool pia wanapanga kumsajili fullback wa Algeria Rayan Ait-Nouri aliye na umri wa miaka 22. Hivi sasa itakuwa vigumu, maanake Wolverhampton Wanderers hawako tayari kumwachilia, na vilevile kumbuka, yuko Ivory Coast akiwa anawakilisha timu yake ya taifa katika dimba la taifa bingwa barani Afrika makala ya 34. Wolves huenda wakalazimika kumwachilia kwa takriban pauni milioni 50, lakini hiyo itabidi hadi mwisho wa msimu. Liverpool inapanga kumzuia kiungo wa Uhispania Thiago Alcantara aliye na miaka 32 kusalia katika uwanja wa Anfield. Ni mchezaji ambaye amekuwa akitatizwa na majeraha na tangu ajiunge na Reds kutoka Bavarians mwaka 2020 kwa takriban pauni milioni 25 amecheza mechi 97 peke yake akiwa nje kutokana na majeraha ambayo amepata hapa na pale. Timu mbili zinamuinda Thiago Alcantara, Flamengo kutoka Brazil na vilevile Al Ettifaq kutoka ligi kuu ya soka nchini Saudia. Al Ettifaq kwa upande wao wanajitayarisha kumwachilia kiungo wa Uingereza Jordan Henderson ambaye amekuwa akitaka kuondoka timu hiyo. Ajax nchini Uholanzi wanafanya mazungumzo ili kukamilisha usajili wake. Tukisalia nchini Saudia, inaaminika kwamba klabu ya Al Ittihad inafanya mazungumzo na mshambuliaji wa Ufaransa Karim Benzema ili kumshawishi asalie katika timu hiyo. Amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali hasa baada ya kususia mazoezi. Arsenal, Real Madrid, Olympique Lyon na hivi punde Chelsea pia walikuwa wako mbioni kujaribu kumsajili ili kuziba pengo katika safu ya mashambulizi. The Blues vilevile walikuwa wanaangalia kama kuna uwezekano wa kumrejesha Uingereza mshambuliaji wa Brazil Roberto Bobby Firmino kutoka klabu ya Al Ahly. Ilisemekana kwamba yeye pia anataka kuondoka Saudia. Fununu zinaarifu kwamba The Blues wanamwinda mshambuliaji wa Colombia Jhon Duran mwenye umri wa miaka 20 anayechezea klabu ya Aston Villa, lakini hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Unai Emery kutokana na fomu aliyonayo Ollie Watkins. Aston Villa wako tayari kumwachilia winga wa Burkina Faso Bertrand Traore ambaye alifunga bao la pekee hiyo jana kuipatia Burkinabe ushindi katika AFCON dhidi ya Mauritania, na vilevile Calum Chambers ambaye ni mlinzi wa Uingereza. Mshambuliaji wa Albania Armando Broja anawindwa na Wolverhampton Wanderers, huku kocha Gary O'Neil akithibitisha kwamba anatafuta mshambuliaji kwa udi na uvumba, hasa baada ya kumkosa Hwang Hee-chan ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu. Hivi sasa anawakilisha timu ya taifa ya Korea Kusini katika dimba la bara Asia ambalo linaendelea kule Doha, Qatar. Klabu ya Brentford imeafikiana na Spurs ili kumsajili fullback wa Uhispania Sergio Reguilon kwa mkopo wa miezi 6 hadi mwisho wa msimu, lakini hakuna makubaliano ya kufanya rasmi usajili huo mwisho wa msimu. Manchester United inapanga kumsajili mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee aliye na umri wa miaka 22 anayechezea klabu ya Bologna nchini Italia.
Si wao pekee bali pia Arsenal ni miongoni mwa timu zinazommezia mate mshambuliaji huyo, huku Bologna ikitaka takriban pauni milioni 50 ili kumwachilia. Red Devils aidha pamoja na Bayern Munich nchini Ujerumani wanamng'ang'ania mlinzi wa Uruguay Ronald Araujo mwenye umri wa miaka 24 kutoka Barcelona, huku mabingwa hao wa ligi kuu ya soka nchini Hispania wakitaka takriban euro milioni 80 ili kukubali kumwachilia. Mabingwa wa EPL Manchester City pamoja na Arsenal wanamng'ang'ania winga wa Ureno Pedro Neto aliye na umri wa miaka 23 kutoka Wolverhampton Wanderers. Newcastle United watalazimika kupangua mipango yao na kurejea sokoni ili kutafuta kiungo, hasa kutokana na jeraha la kiungo wa Brazil Joelinton aliye na umri wa miaka 27. Inaaminika kwamba amepata jeraha la groin. Kwanza ilisemekana limweka nje kwa wiki 6, lakini hivi sasa atalazimika kufanyiwa upasuaji. Ina maana kwamba atakuwa nje kwa zaidi ya miezi 5. Kwa hiyo lazima warudi sokoni watafute kiungo, ikikumbukwa kwamba hivi sasa Sandro Tonali amepigwa marufuku miezi 10, Willock anauguza jeraha pia yupo nje, na Bruno Guimaraes ameonyeshwa kadi 9 za njano kufikia sasa, kumaanisha kwamba imesalia tu kadi moja ya njano ambapo atapigwa marufuku mechi 2 mfululizo. Magpies walikuwa wanapanga kumsajili kiungo wa Uingereza Kalvin Phillips kutoka Manchester City, lakini hawakuafikiana na Citizens kuhusiana na ada ambayo inafaa kulipwa. Saa chache tu baada ya kumpiga kalamu Jose Mourinho kutokana na matokeo duni, klabu ya AS Roma ilimkabidhi mikoba ya ukufunzi aliyekuwa mchezaji wa timu hiyo zamani Daniele De Rossi. Aliichezea AS Roma kwa kipindi cha miaka 18 na pia alikuwa nguzo muhimu katika safu ya kati ya timu ya taifa Italia almaarufu Azzurri. Afisa mkuu mtendaji wa ligi kuu ya soka nchini England Richard Masters amethibitisha kwamba kesi ya Manchester City kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela FFP nchini England itaanza kusikizwa hivi karibuni. Mbali na hapo ni kwamba Everton na Nottingham Forest pia wao wamefunguliwa mashtaka mapya kukiuka sheria za FFP. Na hatimaye klabu ya Paris Saint-Germain imemwekea mezani mkataba mpya mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe, ambapo inaaminika atakuwa akipokea euro milioni 100 kila mwaka. Hela hizo ni mara tatu zaidi ya hela ambazo Los Blancos wamemwekea nchini Uhispania. Real Madrid wanapanga kumlipa euro milioni 30 kila mwaka. Mbappe amesalia na chini ya miezi 6 kabla ya mkataba wake kukamilika. Ina maana kwamba hivi sasa ana ruhusa ya kukubali mkataba na klabu yoyote ile ili ajiunge nao mwisho wa msimu bila ada yoyote. Hivi majuzi rais wa klabu ya Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi alisema kwamba lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba mshambuliaji huyo anasalia katika uwanja wa Parc des Princes. Mwisho wa makala leo.